Hawa kina mama, kwa nini hampendi kufunga hiyo mdomo lenu? Unakuta mama mtu amefanya mambo yake smart, anaona wivu, anaanza kuongea vibaya, anatangaza. Sasa kwa nini hiyo yote inatokea? Kina mama jaribuni kufunga mdomo. Hebu ona sasa hii timu ya wamama hii. Hii timu ya wamama hati Yanga, Yanga Madezi. Kina Yanga Mbosso amefanya vizuri, wanaanza kuongelea Mbosso vibaya ati kuperform kwa harusi na kuperform kama star inahusikana wapi? Kina mama jaribuni kukaza roho pia nyinyi tuwaone kama mnajitahidi kuficha vitu. Hebu ona umama hapa juu. Hebu sikiza umama vile anaongea. Sikiza umama.
Kesho Zuchu anakwenda kuonyesha tofauti ya wasanii ambao wanatakiwa waperform kwenye viwanja na wasanii wanatakiwa kuperform kwenye harusi. Mta notice hiyo difference kesho Zuchu atakapoingia, kuanzia entrance yake, performance yake alivyoipanga ni ya viwango vya juu mno. Mimi nimeishuhudia setup yake nzima alicho.
Kina mama jaribuni, si tunataka tuone vitendo, hatutaki kuona mdomo. Jaribuni hata mzae pia tuone. Na leo muingie kama mmevaa marinda, tuwaone pale uwanjani kama mmevaa marinda. Mwache kutupigia mdomo hapa, tunataka tuone vitendo bwana, eh? Acha umama siji ati Amanda, we leteni Zuchu.